Nafikiri kwenye hili tuwekane wazi tu washikaji zangu, hivi kwa nini hawa jamaa wasirudiane wakaweka wazi alafu sisi tukaenjoy? Kwa sababu sio kwa sifa hizi ambazo amezitoa The Boss Lady Zari kwenda kwa mnyama mkali Diamond Platnumz bwana, baada ya familia sasa kufeel happy kinoma noma. Natamani kuona jumbe zenu washikaji zangu, familia kubwa ya Gossip Unlockers, mmekuwa mnafanya siku zote kunidropishia comment zenu hapa chini kuhusiana na vipindi vya Gossip Unlock, lakini kwenye hili jamani, tafadhalini, natamani kuona hawa washikaji wanarudiana, kwa sababu si nyinyi tu ambao mnatamani. Nimeona ile bond, unajua shout out kibao kwako Helen Otieno, bila kusahau Teopista Kajuna, bila kusahau na wengine kibao ambao mmekuwa mnaandika ya kwenu hapa, Sakina Abdalla pia CU na wanangu wengine kibao, bila kusahau kuna mshikaji wangu pia umekuwa unaniandikia maoni yako mengi sana. Wewe pia una nafasi ya kuniandikia chochote kupitia sehemu ya maoni hapo chini. Bautista Buberwa na kubali pia Unita Mokua na Eriki Kambula, mmekuwa mnadropishia maoni yenu kupitia sehemu ya maoni hapo chini, na hii inadhihirisha the way ambavyo mko na love na Gossip Unlock, mnatupa nguvu kinoma noma sisi kuendelea kuwasogezeeni mazuri sehemu yote ambapo nyinyi mnakuwepo, ili mradi muweze kuenjoy pia. Sasa ukiachana na michongo za shout out, na nitaendelea kufanya hivi pia as time ambavyo itakuwa inaruhusu, ili mradi tuweze kwenda sawa. Pia ninayo shout out ya mwisho hapa kwa mwanangu anajulikana kama Hussein Chichi na Munedhero Amida. Endeleeni kufanya hivyo wanangu, nyinyi ndio Gossip Unlock, afu sisi tunafuatia, yani JWSIP. Ukidropisha hizi maneno hapa zinatoweka mjini kinoma noma. Unayo nafasi ya kuwa karibu na chama la wana kwa kusubscribe, lakini pia kwa kutana on notification kengele, una enjoy ile kinoma noma na dunia inafunguka kwako pia. So moja kati ya kitu kizuri ambacho amekiandika Zarina the Boss Lady na maneno yake mwenyewe pia, ukicheki baadhi ya clip na nini ambavyo amefunguka kwa kumsifia Platnumz, watu wengi comment nimezipenda kinoma noma. Moja kati ya siku ambayo nimeenjoy mimi ni kuona leo Zari hachezei mapovu kinoma. Unajua mara nyingi matusi yamekuwa yanadondoshwa sana kwenye akaunti yake ya IG, yani Instagram, pale utakutana na maneno yake, maneno kibao, raia mna mind kinoma bimama, unajua zile mpaka mnakata steam mwanangu. Lakini time hii amesifiwa sana, lakini Platnumz pia amesifiwa sana. Yani kwa Platnumz ndo balaa. Bana, achezeaga matusi mshikaji, lakini sasa hivi kidogo nimeona sifa zimekuwa nyingi. Kwanza Zarina Hassan the Boss Lady mwenyewe amefunguka kwa kusema anamshukuru, anamfurahia pia Diamond Platnumz, ana enjoy kwa karibu na Chibu, lakini kubwa kuliko ni kwamba anamshukuru kwa sababu ukawafurahisha watoto wake, yani Tiffah pamoja na Nillan. Nafikiri mmepata bahati ya kutizama jamani, nisiwe mnafiki kwa sababu mmetizama vipindi vya Gospel Unlock ambavyo vimepita nyuma, so mmeweza kuona wenyewe kwa macho yenu Zari, Diamond Platnumz akiwa na watoto wana enjoy, wanagonga ile michezo ya miguu, unajua zile. Nafikiri style ambayo alikuwa anaigonga na Nillan hapa ashawahi kuifanya kwenye ngoma yake ya Wa ambayo alimshirikisha Koffi Olomide, zile style sasa anagonga na Nillan hapo, unaona kijana yuko na furaha kinoma. Nafikiri ndio maana Tiffah mara nyingi akiwa mbali na baba yake huwa anakuwa mnyonge kinoma, kwa sababu amemiss na amemzoea, unajua amemzoea sana Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz mwenyewe ameshawazoesha watoto wake, akiwa nao karibu huwa anapenda sana kucheza cheza nao michezo mingi sana. Hii inapelekea hata mama T mwenyewe kuwa anamisi huyu mzazi mwenzake, the way ambavyo akiwepo nyumbani familia inakuwa inachangamka. Sasa wanatu ama mimi na wewe tunajiuliza kinachowazuia nyinyi kuoana alafu maisha ya fly yakaendelea ni nini? Tunawashwa nafikiri kuona hawa jamaa wakiwa pamoja, au vipi bwana? As I told you, Sakina Abdalla, naona sana the way ambavyo unaandika michango yako kupitia chama la wana Gossip Unlock, lakini pia Lozi Joeli, wherever you are mwanangu, usiache kudropisha komenti zako hapo chini. Niambie pia kuhusiana na hii kitu ambayo amefunguka Zarina Hassan, kwa upande wako unaizungumzia vipi? Kama imekaa poa pia unaweza kudropisha makopa kopa na kuniambia hapo chini, lakini pia kama unaitizama Gossip Unlock kutokea nje ya TZ unaweza kuniandikia hapo chini, kuniwekea flag ama kuniandikia nchi ambayo upo au mkoa gani unaitazama Gossip Unlock sasa hivi. That's what I want, na nitaenjoy kinoma noma nikiona unafanya hivyo. Gossip Unlock kama Gossip Unlock, hatujasahau michango yenu. As I told you, Hussein Chichi Munezero Amida, tutaendelea kufanya hivyo pia. So moja kati ya kitu ambacho watu wengi mmetamani kuona kina happen this time ni malove ya hawa watu wawili, Zarina Hassan na Boss Lady na Platnumz wakirudiana. Unajua sometimes nimenogewa kinoma baada ya kuona sifa zimekuwa nyingi kwa Chibu, lakini zimekuwa nyingi kwa Zari. Matusi sometimes tunapunguza jamani, au vipi? Shout out kibao leo kwangu nyingi kwa Zarina Hassan, lakini pia kwa Diamond Platnumz. Nimeona pia nyinyi mmefanya hivyo, mimi ni nani nisiweze kuwapongeza? Wanalea vizuri watoto, kilichobaki ni wao kurudiana tu. See you next time tomorrow, ndio ile siku pia. Ciao.